Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewakaribisha wawekezaji kutoka nchini China kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwemo yale ya uvuvi baharini, madini, utalii, ujenzi wa viwanda na miundombinu. Ametoa kauli hiyo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na watendaji wakuu wa makampuni makubwa kutoka nchini China ambao wapo nchini kutafuta fursa za uwekezaji. Amewahakikishia wawekezaji hao kuwa Tanzania ni nchi salama kwa ajili ya kuwekeza kutokana na amani iliyopo na kwamba kwa sasa serikali inaendelea na mkakati kuondoa vikwazo vinavyokwamisha uwekezaji ikiwemo ukiritimba na rushwa. Makamu wa Rais amesema Tanzania na China zina mahusiano mazuri na ya muda mrefu, hivyo ni muhimu mahusiano hayo yakaendelea kuimarishwa zaidi kama hatua ya kukuza biashara kati ya nchi mbili hizo kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Tanzania na wenzao wa China. Amesisitiza umuhimu wa kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima nchini TCCIA na chama cha wafanyabiashara kutoka China kama hatua ya kuimarisha na kuibua fursa bora za uwekezaji kati ya nchi mbili hizo. Kwa upande wao, watendaji hao wa makampuni makubwa kutoka nchini China wamesema kwa sasa wapo mbioni kujenga kiwanda kikubwa cha kutengeneza vifaa tiba katika eneo la Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo tayari wamepewa ekari 160 kwa ajili ya kujenga kiwanda hicho. Serikali